Uhali gani mwanafamilia wa 69 Media? Karibu sana, mimi ni Sami Baby na niko hapa kusogezea story ambayo ina trend mtandaoni. Lakini kikubwa cha kwanza kabisa, amua kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kupata notification zetu zote na kupata update zetu zote. Story ambayo inaendelea mtandaoni kwa hivi sasa na imetrend sana ni kuhusiana na Zailisa bwana, aliyekuwa mke wa Haji Manara, lakini pia aliwahi kuwa mke wa mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zailisa ameposti picha akiwa na saini cheti cha ndoa, ikimaanisha kwamba tayari ameshasitirika ama amepata ndoa yake nyingine, japo wengi wakijiuliza hii ndoa yake ya ngapi kuipata, ikiwa ni baada ya kuachana Dulla Makabila, lakini pia kuoana na Haji Manara na kuachana naye tena. Wengi wamejaji na kuuliza itakuwa ndoa yake ya ngapi, ya tatu ama ya nne, ama naye pia anaelekea kumfikia aliyekuwa mume wake Haji Manara. Haya ni maneno tu kule mitandaoni, lakini pia yamezungumzwa mengi ikisemekana kwamba huenda ndoa hiyo ambayo anaifunga hivi sasa Zailisa anaolewa basi na yule mwanaume ambaye amemchora tattoo kwenye mkono wake, huyu ni Side. Lakini pia wengi wamehudhuria harusi hiyo ambayo imefanyika Chamazi, inasemekana kule nyumbani kwao na Zailisa mwana. Na mmoja kati ya wahudhuriaji wa shughuli hiyo ni pamoja na Dr. Kumbuka ambaye pia ni mmoja wa makaka waliohudhuria kwenye shughuli ya Zailisa, lakini pia kuna Chris Outfit ambaye pia ni rafiki wa Zailisa. Mbali na hilo, pia kwenye shughuli hiyo imepata kuhudhuriwa na rais wa klabu ya Yanga hapa nchini Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi Saidi. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chris Outfit aliposti picha akiwa na engineer na kuandika kwamba asante sana rais wetu wananchi kwa kusimamia vyema Zailisa kama kaka mkuu wa familia. Hivyo shughuli hiyo imehudhuriwa na watu wengi na mengi yamezungumzwa kuhusiana na Zailisa. Je, kwenye ndoa hii pia atatulia ama ni siku chache tu watu wategemee kumuona tena amejitangaza kama single girl? Sisi tunamwambia kila la heri tu, lakini pia maneno yamekuwa ni mengi kwamba huenda ndoa hii ina mpito wake tu, kuna jambo jingine linakuja. Haya ni maneno ya waja, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zailisa mwenyewe kathibitisha kwamba ameolewa. Kwa hivyo sisi ni kila nani tupinge hapa, na mimi nikasema sio mbaya nikusogezee story hii, nikujuze aliyekuwa mke wa Haji Manara lakini pia Dulla Makabila, Zailisa ameolewa kwa mara nyingine tena, na harusi hii imeonekana kama ni harusi fulani hivi imekaa kwa ukimya sana, sababu pia bado hatujaona hata wale mastaa wengine wakiwa wameposti wako kwenye shughuli hii. Tuendelee kusubiri, huenda ni kweli jambo la heri limefanyika, lakini pia hongera nyingi kwa Zailisa, tumwombee kila la heri na ndoa hii bwana ikaweze kudumu na kuzaa matunda mengine mazuri, kimaanisha pia tutegemee kumuona akiongeza watoto wengine mbali mtoto wake yule ambaye yuko naye. Lakini mbali na hilo, watu wamekuwa wakisifia kwa uzuri kabisa muonekano wa Zailisa mara baada ya kuachana Haji Manara. Huenda pia muonekano huu umemfanya Zailisa kuweza kuvutwa kama jiko jingine kwa ndugu yetu Bwana Side. Na mbali na hilo pia watu wamezungumza kwamba Zailisa ni mwanamke ambaye anaweza kumove on vizuri kabisa, maana halisi ya kumove on bwana, ukiachana mtu usikae single, wewe vuta jiko, kubali kuolewa, ingia ndani, kula vizuri, vaa pendeza, jiachie. Hayo ndio maisha yanakuwa mazuri kabisa. Mimi sina la ziada hapa na nimekusogezea hilo, nikujuze tu mwana burudani, mwana entertainment kuhusiana na ndoa ya Zailisa. Kwa mara nyingine tena amepata kuolewa. Na hii ni 69 Media, drop comment yako hapo, ni muhimu sana. Mimi ni Sami Baby na niko hapa kusogezea stories zote entertainment, lakini pia story nyingine moko ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Kule Instagram pia 69 Media TZ, bila kusahau ni TikTok account yetu nayo pia ni 69 Media TZ. Mimi sina la ziada hapa, nikutakie weekend iliyokuwa njema, afu weekend inakaa kiunyama kama tunazingatia vile vitu ambavyo vinakufanya usherehekee weekend yako. Weekend sio siku ya kufua eh.